Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya asubuhi mwana Phoenix Arizona, na habari ya jioni mwana Afrika Mashariki. Uhali gani? Habari gani? Karibu ndani ya matangazo yetu ya Nihabarishe Nikuhabarishe, ikiwa nami Khadija Hassan nikishirikiana na mtangazaji mwenza Dua Saidi Suleimani, na tuanze na habari za ndani ya nchi. Karibu. Na tukianza na habari za ndani ya nchi, jaji apinga vikali ruhusa ya utoaji mimba. Idadi ya visa vya hantavirus Arizona yazidi maradufu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Ukosefu wa ajira wa Arizona umepungua na bado ukisalia katika rekodi ya chini. Shadow Wolves inaweza kuona ubora mpya wa kazi chini ya mswada mpya wa uhamiaji. Na habari ambazo zinakikita katika mitandao na kwingineko kote, aliyekuwa msanii mahiri Tanzania Snura aachana na mziki. Haya yote na mengineyo, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Tukianza na habari za ndani ya nchi, jaji yapinga vikali lugha ya utoaji mimba. Siku ya Alhamis, jaji aliamua kukataa mswada wa kichanga ambacho hakijazaliwa kutoka kwa maelezo ya mpango wa kura ambao ungeweka haki ya kutoa mimba katika katiba ya Arizona. Neno binadamu ambaye hajazaliwa limejaa maana ya kihisia, moyo na ya kishirikina kwa wale wanaopinga uondoshaji mimba na kwa wale wanaoadhinisha haki ya mwanamke ya kuchagua kutoa mimba. Jaji wa Mahakama Kuu ya Maricopa Christopher Whitten aliandika, Arizona for Abortion Access, shirika lisilo la faida linaloongoza sheria ya ufikiaji wa utoaji mimba Arizona, liliamua kumzuia katibu wa jimbo kutochapisha uchambuzi wa baraza la sheria wa mpango wa haki za utoaji mimba wa kikundi hadi lugha ibadilishwe. Uchanganuzi wa baraza la kutunga sheria lazima usiwe na mwelekeo wote wa kupotosha, iwe wa kukuza, kuacha au udanganyifu, na hauwezi kuwa na rangi ya kutegemea, kulingana na uamuzi wa awali katika marekebisho dhidi ya Green. Wabunge wa chama cha Republican walijaribu kuhimiza Whitten kwamba maneno binadamu ambaye hajazaliwa, neno ambalo hutumiwa mara kwa mara na wapinzani wa utoaji mimba, haina upendeleo na sio upande wowote, kwani ni lugha inayochukuliwa kutoka kwa sheria ya sasa ya serikali. Lakini Arizona kwa upataji wa utoaji mimba inasema neno linalofaa zaidi litakuwa ni fetus, kwani ndilo linalotumika katika uwanja wa matibabu. Wale wanaopinga neno fetus nasema matumizi ya misemo ya kimatibabu hayana umuhimu, kwani uchanganuzi unalenga wapiga kura na sio madaktari. Pia wanasema kwamba matumizi ya fetus au binadamu ambaye hajazaliwa yanaweza kuchukuliwa na kubeba kulingana na upande wa mtu alivyosimamia. Katika uamuzi wake, Whitten alisema wabunge wa Arizona na chama cha Republican hawakutoa uungwaji mkono mkubwa kwa hoja yao zaidi ya msemo kuwa swala la sheria. Aidha alisema ingawa msemo huo unatoka katika sheria ya Arizona haimaanishi kuwa hauegemei upande wowote, kwani bunge halitakiwi kuchagua maneno ambayo hayaegemei upande wowote. Whitten hakutoa uamuzi juu ya neno gani linafaa kutumika badala yake. Baraza la kutunga sheria sasa litalazimika kugusia maneno binadamu ambaye hajazaliwa kutoka kwa maelezo yake ya sheria ya ufikiaji wa utoaji mimba ya Arizona na badala yake kuunda muhtasari usio na upendeleo ambao utabadilisha awamu na neno lisiloegemea upande wowote. Arizona for Abortion Access inasherehekea ushindi huo, lakini inatarajia mashtaka zaidi kuja katika siku zijazo. Tunafurahia kuwa hatua moja karibu na kuhakikisha wapiga kura wa Arizona wanafanya taarifa sahihi na zisizo na upendeleo kuhusu juhudi zetu zinazoongozwa na raia kurejesha ufikiaji wa utoaji mimba kabla ya kupiga kura msimu huu, kikundi hicho kilisema katika taarifa. Ingawa tunatarajia na tuko tayari kukata rufaa, haya ni maelezo muhimu kuelekea kuwapa wapiga kura wa Arizona uwezo wa kufanya uamuzi sahihi wa kuunga mkono kulinda uhuru wetu wa uzazi mara moja na kwa wote.
Tukiangalia habari nyingine, idadi ya visa vya hantavirus ya Arizona yazidi maradufu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Maafisa wa afya wa serikali wanakuwa na wasiwasi kuhusu hantavirus, kwani idadi ya kesi hapa Arizona imeongezeka zaidi ya mara mbili mwaka huu. Arizona kawaida huona takriban visa vitatu vya virusi kila mwaka. Kumekuwa na kesi 7 hadi sasa mwaka huu na watu watatu wamekufa kutokana na ugonjwa huo. Mkurugenzi wa magonjwa na kuambukiza wa idara ya huduma za afya ya Arizona, Joel Terkes, alisema uwezekano huo unatokana na kuongezeka kwa theluji na mvua mwaka huu katika baadhi ya maeneo ya jimbo. Hiyo ni kwa sababu kuna nafasi nzuri zaidi kwamba panya waliobeba virusi watakutana na watu, watatafuta makazi, na hiyo inaongeza uwezekano wa wanadamu na uchafu wa panya, mate, mikojo na kadhalika, Terkes alisema. Kesi hiyo imeibuka katika kaunti ya Apache, Coconino, Navajo. Dalili za virusi zinaweza kujumuisha uchovu, homa, maumivu ya misuli na baridi, na wengine wanaweza kuendelea kuwa na nimonia na hata kifo. Aliongeza kuwa watu wanaweza kujilinda kwa kusafisha ipasavyo maeneo yanayoishi ambayo kuna uwezekano kuwa na kinyesi cha panya. Tunapaswa kuhakikisha kuwa tunanyunyuzia maji na blichi, Terkes alisema. Kwa kawaida mikusanyiko ni lita 1 ya maji hadi kikombe 1.5 cha bleach. Nyunyuzia kabla haujafagia ili kuzuia chembe hizo na kisha kuambukizwa. Na sasa tuangalie habari nyingine. Ukosefu wa ajira Arizona wapungua na kusalia katika rekodi ya chini. Arizona sasa imekuwa na rekodi ya ukosefu wa ajira kwa miezi mfululizo kulingana na ripoti ya hivi punde kutoka ofisi ya fursa za kiuchumi. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa ukosefu wa ajira ulishuka kwa asilimia 10 ya asilimia mwezi Juni hadi asilimia 3.3, kiwango cha chini kabisa tangu serikali kuanza kuhesabu idadi hiyo miaka 48 iliyopita. Pia inafadhili mwelekeo wa kitaifa ambao ilishuhudia ongezeko la asilimia 0.1 la ukosefu wa ajira na kufikia asilimia 4.1. Ukosefu wa ajira umepungua kutoka Mei, lakini pia idadi ya kazi zisizo za kurekebishwa kwa msimu na kupungua kwa takribani 46,300. Nyingi za hasara hizo zilitoka kwa serikali ambayo ni ya kawaida wakati huu wa mwaka, kwani shule zilipunguza wafanyakazi wa msimu wa joto na nambari zilizorekebishwa kwa msimu zilionyesha kupungua kwa kazi 1900 mwezi kwa mwezi. Nambari za mwaka baada ya mwaka zilionyesha ukuaji, ingawa na ongezeko la nafasi za kazi 66,200 tangu Juni mwaka 2023. Sekta kubwa ya ukuaji wa jimbo mwaka baada ya mwaka ilikuwa huduma ya afya na usaidizi wa kijamii ambayo inachangia takriban asilimia 40 ya ajira mpya katika mwaka uliopita. Sekta ya serikali na biashara, uchukuzi na huduma zilikuwa maeneo makubwa yaliyofuatwa kwa ukuaji, kila mmoja ilichukua takriban asilimia 20 ya ajira mpya kila mmoja. Zaidi ya watu milioni 3.6 wa Arizona walikuwa na kazi kama mwezi uliopita, na nguvu kazi inaendesha takriban watu 120,000 zaidi ya idadi hiyo. Habari nyingine ni kuhusu Shadow Wolves inaweza kuona ubora mpya wa kazi chini ya mswada mpya wa uhamiaji. Wanachama wa taifa la Tohono O'odham wanaoshika doria katika ardhi za makabila kwa ulanguzi wa dawa za kulevya wanaweza kuona fursa mpya za kazi hivi karibuni. Shadow Wolves doria eneo la ardhi la maili 76 linaloshirikiwa kati ya taifa la Tohono O'odham na Mexico. The Shadow Wolf ni wasomi wenyeji wote wa Marekani wanaofuatilia na kuchunguza kitengo chenye uzoefu wa miongo kadhaa, wanaotumia teknolojia na mbinu za kitamaduni za kufuatilia ulanguzi wa binadamu na dawa za kulevya kwenye eneo la Tohono O'odham. Mwenyekiti wa Tohono O'odham National Verlene Joss alisema taifa la Tohono O'odham linaunga mkono kwa dhati sheria ya uboreshaji wa mbwa mwitu ambayo itaimarisha zaidi Ufanisi wa mpango wa Shadow Wolves kwa kuboresha uhifadhi na uajiri na kupanua programu. Maseneta Mark Kelly na Kyrsten Sinema alianzisha sheria mpya ambayo inaruhusu ukuaji bora wa kazi kwa wale walio katika uwanja huo. Uhamiaji na utekelezaji wa forodha ungebadilisha wale ambao wakionyesha miaka 3 ya kazi ya kuridhisha kutoka isiyo ya kawaida hadi huduma ya ushindi, kuruhusu fidia bora na uhamiaji wa kazi. Usalama wa umma, hasa ulanguzi wa madawa ya kulevya na binadamu, unaendelea kuwa kipaumbele kwa nchi ya India. Jami Azure, mwenyekiti wa bendi ya Turtle Mountain ya Wahindi wa Chippewa, alisema masuala haya ni magumu kipekee kwa jumuiya ya makabila kama vile bendi ya Turtle Mountain ya Wahindi wa Chippewa ambao wanapatikana kando ya mpaka wa Marekani. Sheria ya uboreshaji wa mbwa mwitu wa kivuli ni zana za ziada ndani ya kisanduku cha kutekeleza sheria ambacho kitasaidia. Mnamo mwaka 2022, kwa msaada wa upande mbili, mbwa mwitu kivuli waliwekwa tena kama mawakala maalum baada ya maafisa wa busara. Ikiwa mswada huu utapita, majeshi hawa wataona uhamiaji wa kazi sawa na mawakala wa uchunguzi wa usalama wa nchi. Sheria pia ingeruhusu programu ya Shadow Wolves kupanuliwa. Na habari ambayo inatikisa kiwango cha juu nchini Tanzania, aliyekuwa msanii mahiri Snura aachana na mziki. Snura atangaza kuacha mziki rasmi, aomba nyimbo zake zisipigwe tena. Snura Mushi ametangaza kuacha rasmi mziki na shughuli za kisanaa na kujikita zaidi kwenye dini. Amezitaka media na watu binafsi kuacha mara moja kufanya hivyo kwa kuwa amebadilisha aina ya maisha yake kabisa. Tumsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo nilikuwa nikiitamani muda mrefu, leo imefika. Na niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuitikia wito wangu. Nina imani kubwa sana na nyinyi mtanifikishia ujumbe wangu kwa walengwa. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi Snura leo natangaza rasmi kuwa nimeacha kazi za sanaa nilizokuwa nikizifanya. Na sababu kubwa ya kuacha ni kumrudia Mungu wangu, kurudi kwa Allah, kujinyenyekeza kwa Allah, kufata maadili ya dini yangu ya Kiislamu inavyosema mwanamke wa Kiislamu anavyotakiwa kuwa. Nisiwe mwongo, najutia sana niliyoyafanya sana, na maamuzi yangu niliyafanya miaka 2 iliyopita. Yaani mpaka sasa nina miaka 2 sijajishughulisha na hizi shughuli za sanaa kabisa. Mwanzoni wazo langu lilikuwa kuacha kimya kimya, nisiseme kwa yoyote wala popote, niache tu kimya kimya, ijue tu familia yangu, ndugu zangu na watu wanaonizunguka. Lakini iko haja ya kuzungumza kwa sababu hivi vitu vinaishi miaka na miaka na vizazi vipya vinakuja. Sitaki kuwa sababu ya kuwaharibu, na ndio maana nikaona kuna sehemu ambayo mimi naweza kusikizwa, naweza kustop hivi vitu, na hasa upande wa media, nikizungumzia redio, TV na kadhalika. Najua ni watu waelewa sana, na kitu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina mkataba na redio yoyote wala TV yoyote. Nisingeweza kupita kila redio na TV kuwastopisha wasicheze kazi zangu, ni uongo. Tanzania ni kubwa, redio ni nyingi, TV ni nyingi, na pia nchi za jirani walikuwa wakicheza kazi zangu. Natumia fursa hii ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, nawaomba sana mnipokelee ombi langu, msicheze kazi zangu kabisa. Naomba mfute, fanyeni kama hakuna kilichotokea, futeni kabisa, sitaki ziishi. Najua kuna watu binafsi pia wanazo kazi zangu mmoja mmoja na wanazisikiliza. Ni ngumu kusema nitakwenda kila nyumba niwaambie msicheze, msisikilize, msifanye hivi, ni ngumu, siwezi. Lakini imekuja kwenu kibinadamu, nyinyi ni wanadamu wenzangu, mnaweza kunisikia, mnaweza kunihurumia, mnaweza kunipokelea ombi langu. Kama wewe ulikuwa ukinishabikia na kusikiliza hizo kazi, naomba zifute, naomba usisikilize. Sina uwezo wa kukulazimisha, sina, ila kibinadamu ukimstiri mwenzio na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri. Mimi ndo nilifanya na mimi ndo nimegundua makosa ya kufanya. Nawaomba sana ndugu zangu, mfute.
Naam, na sasa ni wakati mwingine wa kumkaribisha mwandishi au mtangazaji mwenza kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Dua Saidi Suleimani ana yapi aliyotuandalia kwa siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi msikilizaji wangu wa Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia hapa KhayratTV, na nakusalimia wewe uliyepo Afrika Mashariki, habari za jioni, lakini habari za asubuhi kwa wewe mwana Phoenix Arizona. Karibu ungane na mimi katika taarifa ya habari iliyobeba ukubwa hapa nchini Tanzania. Na habari ya kwanza inasema ya kuwa waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekemea vikali na kuwaonya viongozi wa hospitali zote nchini zenye magari ya kubebea wagonjwa waache tabia ya kuwatoza wagonjwa au ndugu zao malipo ya posho ya dereva na mtaalam anayesindikiza mgonjwa kwenye rufani. Waziri Ummy amesema hayo jijini Tanga wakati akikabidhi gari la kubebea wagonjwa kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ambalo ni sehemu ya magari 736 yaliyonunuliwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika habari ya pili iliyobeba ukubwa siku hii ya leo inasema ya kuwa waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde ameweka wazi makusanyo ya maduhuli kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ambayo ni shilingi bilioni 753, huku akipiga marufuku kwa wageni kuingia kwenye leseni za wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mavunde pia ametangaza operation maalum kwa watumishi wasio waadilifu na kumtaka Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Mhandisi Yahya Samamba kuwachukulia hatua za haraka atakapowasilisha majina ya watumishi hao. Wakati huo huo, Mheshimiwa Mavunde ametangaza operation maalum kwa wamiliki wa leseni za uchimbaji mdogo wa madini kuingia makubaliano yasiyo rasmi na wageni kutoka nje ya nchi na kuwaruhusu kufanya kazi katika leseni zao. Na habari ya tatu iliyobeba ukubwa siku hii ya leo inasema ya kuwa kutokana na kukithiri kwa matukio ya kupotea na mauaji ya watoto wenye ualbino nchini, mtandao wa upelelezi wa haki za binadamu Tanzania wameitaka serikali kuwajibika katika kuhakikisha wanaweka mazingira imara ya kudhibiti matukio hayo. Kauli hiyo ilitolewa katika tamko lililohusisha wajumbe 55 kutoka kanda ya Ziwa, Magharibi na Mashariki, wakitaka serikali kupitia vyombo vyake kusimama katika misingi ya kiutendaji ili kuweka nchi salama. Na hizo ni habari kuu ambazo mimi nimekuletea leo hapa kutoka nchini Tanzania, Dar es Salaam. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Dua Said Suleiman. Mimi na wewe tukutane kesho kwa taarifa zingine.
Basi kufikia hapa ndio tumefikia tamati, na sina budi ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe msikilizaji uliweza kutusikiliza mwanzo mpaka hivi sasa twafikia tamati. Hatuna budi ya kutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio yaliyokuwa mazuri kabisa. Mpaka nyakati nyingine, masalam.